للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena katika darasa letu la baada alfajiri, muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuwaomba radhi kwa kupotea katika darasa hili kwa muda wa siku mbili tatu. Ni kwa sababu tulikuwa na safari ndogo ya kidawa ambayo vile vile ni katika mambo ya kheri, mambo ya kushajiishana katika mambo ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na ndugu zangu, tutaendelea pale pale tulipokuwa tumeacha. Tumalizie leo masala ya salamu. Kesho biidhnihi tabaraka wa taala tuingie katika masala na adabu na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kupiga hodi. Ukitaka kuingia ndani ya nyumba, adabu ya kupiga hodi ni namna gani, ni mara ngapi, ni vipi? Hayo insha Allah ni masala tutakuwa tuyaanza kesho baada ya kumaliza haya masala ya leo ya salamu ambayo tulibakisha kidogo katika darasa iliyopita. Tulizungumza masala ya salamu mara mbili, kisha tukabakisha masala machache na tulijaribu tufinye wakati tuyamalize, lakini wakati haukuturuhusu. Katika masala tutakayozungumza ndugu zangu leo ni kina nani wanaofaa kusalimiwa, ni kina nani wasiofaa kusalimiwa. Vile vile tutakuja kuzungumza adabu za salamu. Hii salamu
Katika wanaofaa kusalimiwa, ndugu zangu, wanazuoni wasema muongozo wa Mtume Muhammad uko namna hivi: Muislamu yoyote mwanamume ambaye hakutangana maasia, hakutangana uchafu, wafaa kumsalimia, na yeye akikusalimia wafaa uregeshe salamu. Mwanamume yoyote Muislamu akimsalimia mwanamume mwenzake Muislamu, ikiwa anayesalimia ni mtu ambaye hana madhambi ya wazi, hana ufasik. Taban hakuna mtu ambaye hafanyi madhambi, lakini mtu fasik ni yule ambaye yuwafanya madhambi wazi wazi, haogopi, yuwalewa wazi wazi, yuwazini wazi wazi, yuwafanya mambo machafu wazi wazi na hana uoga wowote. Anayesalimiwa na yeye akawa ni mtu si fasik kama tulivyozungumza, basi wanazuoni wasema salamu kama hii wafaa kumsalimia mtu, na mtu yule anayesalimiwa yuwafaa kujibu salamu kama ile. Ni lazima aijibu salamu ile kwa.
Kwa sababu hii. Hawa ni wanaume kwa wanaume. Mwanamke kwa mwanamke ni kama mwanamume kwa mwanamume. Yeye inamaanisha vile vile mwanamke ambaye hakutangana uchafu, hana ufasiki, akimsalimia mwanamke ambaye hana ufasiki, ni lazima yule akisalimia ni lazima yule ajibu. Yani yule yuwafaa kusalimia na yule yuwafaa kujibu salamu, kwa sababu hawa wote ni watu ambao hawakujiweka wazi na ufasiki. Je, mwanamume kumsalimia mwanamke au mwanamke kumsalimia mwanamume kuna hukumu gani? Sisi mara nyingi kutana na mabinti barabarani tukasalimiana wao, au wao wakatusalimia sisi, au mwanamke yeyote, si lazima awe binti. Mwanamke yeyote akakusalimia wewe ukamjibu, au wewe ukamsalimia yeye akakujibu. Tumezungumza mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Ama mwanamume kwa mwanamke au mwanamke kwa mwanamume, hapa wanazuoni wamefanya tafsiri. Tafsiri yao imekwenda kwenye kauli tatu. Ikiwa mwanamume yuwamsalimia mwanamke ambaye ni maharimu yake, nikisema ni maharimu yake maana yake ni jamaa yake, iwe ni jamaa yake wa karibu au ni jamaa wake ambaye kwamba ni ghairu, si katika wale wa karibu sana, lakini ni jamaa yake. Wanazuoni Alimamu Nawawi yasema hukumu yake ni kama hukumu ya mwanamume kumsalimia mwanamume na mwanamke kumsalimia mwanamke. Vipi? Jamaa yako kama wamsalimia ni ikiwa hana ufasiki. Ikiwa ana ufasiki hufai kumsalimia. Na yeye ambaye kwamba ni fasiki katika jamaa zako akikusalimia hufai kujibu salamu yake. Hii ikiwa unayemsalimia ni mwanamke au ni mwanamke yomsalimia mwanamume, hukumu yake ni hiyo tuliyoizungumza, ni sawa na hukumu ya mwanamume kumsalimia mwanamume, mwanamke kumsalimia mwanamke. Tuangalia nini? Tuangalia fiski. Ikiwa hakuna ufasiki, mtu yuwafaa kusalimia na yuwafaa kuregesha salamu. Ama ikiwa ni mkewe, yafaa kupokea salamu. Ama ikiwa mwanamke anayekusalimia au unayemsalimia wewe si jamaa yako, ni ajnabia. Ajnabia ni mwanamke waweza kumuoa. Hapo wamesema tutaangalia mara mbili. Ikiwa mwanamke yule yuwafitinisha, ni mwanamke, ni binti mdogo au ni mwanamke makamu ambaye yuwatamanisha, yuwakuvutia, mwanamke kama yule wamesema hufai kumsalimia, na yeye akikusalimia hufai kujibu salamu. Ikiwa mwanamke mwenyewe ni mwanamke hafitinishi, kama nani? Kama mwanamke ambaye ni mtu mzima, mwanamke ambaye ashatoka katika ule umri wa ukimwangalia waona sura ya kukutamanisha, ametoka katika umri ule, wamesema yuwafaa kukusalimia na wewe wafaa kumsalimia. Akikusalimia wewe lazima ujibu, na wewe ukimsalimia yeye lazima ajibu salamu kama ile. Wanawake wakiwa wameketi wengi mahali pamoja au wanaume wameketi wengi mahali pamoja, mwanamume akapita mbele ya wanawake wengi au mwanamke akapita mbele ya wanaume wengi, yafaa kuwasalimia, haifai kusalimia? Vile vile Al-Imamu Nawawi katika Adhkar amesema tutaangalia ikiwa mwanamke yule kuwasalimia wanaume wale kuna fitna, haifai, na ikiwa mwanamume yule kuwasalimia wanawake wale kuna fitna, vile vile ni makruhu, haifai. Na kuna hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja iko katika Sunan ya Abi Daud, tulizungumza katika darasa zetu mbili za mwisho hizi tulizomalizia, katika Sunan ya Abi Daud na katika Sunanu Tirmidhi na Ibn Majah, hadithi ya Asma binti Yazid kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam marra alaina, alitupitia sisi, na walikuwa ni wanawake wameketi mahali, Asema Mtume alitupitia, wa nahnu niswa, na sisi ni wanawake watupu tumeketi. Fasallama alaina, Mtume akatuambia salamu alaikum. Katika hadithi iliyomo katika Sunanu Tirmidhi, Mtume aliwashiria kwa mkono, aliwaambia salamu alaikum na akawashiria kwa mkono. Na hadithi nyingine zimethibitisha hadithi au zimetilia nguvu hadithi hii. Lakini tumesema ni ikiwa hakuogopewi fitna wanaume wale kumsalimia mwanamke yule au mwanamke yule kuwasalimia wanaume kama wale. Haya ndiyo masala ya nani anayefaa kusalimiwa, nani hafai kusalimiwa. Lakini vile vile kuna kuwasalimia watu ambao si Waislamu. Katika jumla ya masala haya, nani anayefaa kusalimiwa, nani hafai? Twaishi sisi katika nchi ambayo si ya Kiislamu na twaamiliana na watu ambao si Waislamu. Je, hawa watu ambao si Waislamu twafaa tusalimiane nao namna gani? Twafaa kuambia asalamu alaikum, na wao wakituambia asalamu alaikum twafaa kuambia wa alaikumus salamu, pengine wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yani sisi tuambia Mwenyezi Mungu awape amani, awape rehma, awape baraka. Au wao wakituambia sisi asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masala haya yako namna gani? Wanazuoni wana kauli tofauti tofauti katika masala haya. Kuna wanaosema yafaa wewe kumwanzia asiyekuwa Muislamu salamu, na kuna wanaosema ni makuruhu wewe kumwanzia asiyekuwa Muislamu salamu. Kuna wanaosema ukimsalimia utamwambia assalamu alaikum, haumwambii wa rahmatullahi, kwa sababu hakuna rehma ya Mwenyezi Mungu juu yake. Na ikiwa yeye amekusalimia wewe utamwambia tu wa alaikum bila ya kumwambia wa alaikumus salam, utamwambia tu wa alaikum na juu yenu vile vile. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyomo ndani ya Sahihu Muslim, hadithi ya Sayyiduna Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la tabda'u alyahuda wala an-nasara bisalam, Mayahudi na Manasara msiwaanzieni salamu, msiwaambie asalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume asema, kisha asema fa idha laqitum ahadahum fi tariqin faltarruhu ila adyaqihi, na ikiwa mwatembea barabarani, wewe waja na yeye yuwaja, njia ni moja, Mtume asema mbane mpaka kwenye ile sehemu ya ukutani, mbane mpaka afike ile sehemu ya ukutani kabisa, aone kwamba Waislamu ni aiza na wao makafiri ni madhalili. Toban, haya ni mambo wa zamani, wakati watu wakiishi katika wale, kuna wale dhimmiyuna, kuna mfano kama huu. Kwa dola ambayo kwamba si ya Kiislamu, taban tutaonekana labda sisi ni wachokozi na mfano kama huu. Lakini lao Mwenyezi Mungu yatupa dola ya Kiislamu, wakawa waishi watu ambao si Waislamu, basi hukumu ya Bwana Mtume Muhammad, tukipishana na wao njiani, hatufai kuwapa nafasi watembee katikati ya njia kwa kujitanua kifua mbele. Lazima tuwafinyilie watembee ukutani, kwa sababu barabara ni yetu sisi ambao kwamba ni Waislamu. Katika hadithi nyingine iliyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, hadithi iliyopokewa na Sayyiduna Anas, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha sallama alaykum ahlul kitabi faqulu wa alaykum. Mtume asema hawa Mayahudi na Manasara wakiwasalimia, wakiwaambia nyinyi asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, nyinyi waambieni wao wa alaykum, msiwazidishie kitu. Hakuna mambo ya salamu wa rahmatullah wa alaykum kisha baadaye mnyamaze. Katika hadithi nyingine iliyomo ndani ya Sahihu al-Bukhari, hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Umar, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema idha sallama alaykum al-yahudu, Mayahudi wakiwasalimia nyinyi, Mtume asema fa innama yaqulu ahaduhum assamu alayka, Mayahudi wakitusalimia hutuambia maangamivu juu yenu, assamu alayka. Mtume akasema akikusalimia akikwambia assamu alayka, maangamivu juu yako, na wewe mwambie yeye wa alaika, kisha unyamaze. Yani kama unaombea mimi maangamivu, basi na wewe pia Mwenyezi Mungu akuangamize.
au mauti. Assam ni maangamivu, assam ni mauti, mwambie na mauti pia vile vile yawe juu yako. Na hadithi ziko nyingi katika masala haya. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine waweza ukamuona mtu ukamdhania ni Muislamu ukamsalimia, kumbe ni kafiri jikubwa. Waweza barabarani watembea ukakutana na mtu kwa dhanna yako namna alivyovaa, kama hawa nafikiri Mvakorino hawa Wakorino huvaa mpaka makanzu, nafikiri ukimwangalia ukamwona mvaa kanzu na wana milemba yao ile wakivaa, ukasema ni shehe gani ila kutoka Sudani pengine, kumbe ni kafiri jikubwa. Ukipambana nao kwa bahati mbaya ukapitikiwa ukamsalimia ukamwambia asalamu alaikum, kisha ukamwangalia ukaona kumbe si Muislamu, njilemba la bure na likanzu la bure hili, utafanya namna gani? Wamesema katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni umwambie niregeshee salamu yangu, umwambie niregeshee salamu, niregeshee salamu yangu. Ndio mwongozo namna alivyosema, mwambie rudda alayya salami, niregeshee ile nilivyokuambia amani iwe juu yako. Mimi nilikwambia najua wewe Muislamu, kumbe wewe si Muislamu, regesha. Na yeye akwambie nimekuregeshea salamu yako. Akikwambia nimekuregeshea, khalas. Haya ndugu zangu ni madhhabi ya baadhi ya ulama na wanazuoni waliotegemea madhhabi haya kwamba kwa bahati mbaya ukimsalimia asiye kwa Muislamu umwambie niregeshee salamu yangu, wametegemea hadithi ambayo ni mauquf kwa Ibn Umar, Sayyidina Ibn Umar, Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, kuwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alimpitia Yahudi. Abdullah ibn Umar, namna alivyovaa yule Yahudi, Abdullah ibn Umar hakutambua kwamba ni Yahudi, akamwambia asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule Yahudi akaitikia. Wale waliokuwa na Abdullah ibn Umar wakamwambia innahu yahudiyun, huyu bwana ambaye umemsalimia ni Yahudi. Abdullah ibn Umar akamfuata akamwambia rudda alayya salami, niregeshee salamu yangu, wewe huna amani. Kwa hivyo waliotegemea kauli hii wametegemea hadith mawquf kwa Sayyiduna Abdullah ibn Umar. Lakini kuna wanazuoni wengine ambao hawakutegemea masala hayo, na ndiyo madhhabi ya Imam Malik. Imam Malik katika Muwatta rahimahullah aliulizwa, ikiwa kwa bahati mbaya umemsalimia Yahudi, haukujua kwamba huyu ni Yahudi, wewe ukadhania ni Muislamu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lakini wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amenuia kuwasalimia wale Waislamu walioko katika majlisi kama ile. Haya yote ndugu zangu ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndugu zangu huja masala ambayo nataraji huku nyuma tuliyagusia. Je, mtu ambaye si Muislamu akiwa mgonjwa afaa kumzuru? Ikiwa tutakumbuka tulipokuwa tukizungumza kuzuru wagonjwa tuliyataja masala haya. Mtu si Muislamu waweza kwenda kumzuru ukisikia ni mgonjwa, waweza kwenda kumzuru, waweza kumwombea dua. Wanazuoni wasema zaidi muombee Mwenyezi Mungu ampoze, muombee Mwenyezi Mungu amuongoze katika Uislamu, ndio uzuri zaidi wa kufanya. Na wametoa hadithi ambayo tulitoa wakati ule ya Bwana Mtume alipokwenda kumtembelea ule kijana Kiyahudi ambaye ni mgonjwa. Mtume akamwambia aslim, silimu. Yule kijana ikawa muangalia babake, babake akamwambia ati Abul Qasim, mtii babake Qasim. Yule kijana akapiga shahada akafariki. Mtume alayhi salam akaondoka huku yuwafurahi kuwa Mwenyezi Mungu amemuongoza akamtia katika Uislamu kwa sababu yangu. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo waliyokubaliana wanazuoni wote, yoyote tunayemjua kwamba yuwafanya madhambi wazi wazi, hana kicho, hana uoga. Nikisema madhambi namaanisha ni mlevi, ni mzinifu, yuwala riba, au ni mtu ambaye kwamba ameteta na wazazi wake na mfano wa madhambi kama haya. Twamjua wazi mtu yuwayafanya haya madhambi, yamshirikisha Mwenyezi Mungu wazi wazi, hana hofu yoyote. Wanazuoni wote wamekubaliana hufai kumpigia salamu, na yeye akikusalimia hufai kuitikia salamu yake, ili aone kwamba Waislamu wenzake hawana dharura na salamu zake, pengine atarudi nyuma mpaka atubie. Hili limethubutu katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati vita vya Tabuk, watu walipokwenda vitani, kuna watu kadhaa hawakwenda. Katika watu ambao hawakwenda wengi walikuwa ni wanafiki, lakini kulikuwa na Waislamu watatu wazuri wenye imani nzuri ambao hawakwenda, ikiwa mmoja wao ni Ka'b ibn Malik, Muraratu na Rabi'i nani, takriban watu watatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaamrisha maswahaba wakawafungia mdomo siku 50. Kisa chao ni kirefu. Mtume aliwaamrisha maswahaba wakawafungia mdomo siku ngapi? Siku 50 hawazungumze na wao. Ka'b ibn Malik yasema, nilikuwa nikienda kwa Mtume nikimsalimia, salamu alayka ya Rasulullah, kisha nikimsalimia na muangalia Mtume atanijibu au hanijibu? Asema sijui Mtume hunijibu salamu wala hanijibu, manake siuoni mdomo wa Mtume kutetemeka kwamba amenijibu wala hakunijibu. Mpaka baada ya siku 50 Mwenyezi Mungu alipowasamehe, ndipo Mtume na masahaba wakarudi katika kuwasalimia watu kama wale. Kwa hivyo haifai ndugu zangu kumsalimia. Katika watu ambao hatufai kuwasalimia ni kumsalimia mtu ambaye ni dhalim, adhulumu watu. Yeye ni mtu wazito, muona yuwadhulumu watu, hufai kumsalimia. Lakini ikiwa yeye atakusalimia au wewe ni lazima umsalimie, na ukitomsalimia kuna matatizo yatakupata, wanazuoni wasema utaijibu salamu. Ni kiongozi wa nchi mathalan, au ni hawa viongozi wetu hawa ambao akitaka kukutatiza atakutatiza. Usipomsalimia itakuwa ni ishu kubwa. Mwambie assalamu alaikum, lakini wakati mwambie assalamu alaikum, tia nia kwamba assalam ismun min asma'illahi ta'ala, kwamba neno assalam ni katika majina ya Mwenyezi Mungu. Huyu kama ni huyu hana amani. Na kama ni yeye amekusalimia, itikia wa alaikumus salam, lakini tia nia kwamba assalam ismun min asma'illahi, kuwa salamu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watoto wadogo, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukipishana na watoto wadogo wasalimie. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, hadithi iliyopikwa na Sayyidina Anas, asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam marra ala sibyanin fasallama alayhim, Mtume aliwapitia watoto wadogo akawaambia salamu alaykum. Na hii ilikuwa ni ada ya Mtume. Mtume alikuwa hana kibri cha kwamba akiwaangalia watoto, watoto hawa ni wao wanisalimie mimi, ni mimi wasalimie wao, ni wao wanikimbilie mimi au mimi wakimbilie wao. La, Mtume akipita mahali pana watoto, Mtume alikuwa akiwasalimia. Katika Sahihu Muslim vile vile kuna hadithi inayotilia nguvu hadithi hii kutoka kwa Anas. Katika Sunani ya Abi Daud na isiyokuwa Sunani ya Abi Daud, hadithi ya Anas yasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam marra ala ghilmanin yal'abuna fasallama alayhim, Mtume aliwapitia watoto wacheza, Mtume akawapigia salamu. Na mfano wa hadithi kama hizi. Hadithi nyingine, Mtume aliwaambia watoto wakati wa wasalimia, aliwaambia assalamu alaykum ya sibyanu, amani iwe juu yenu enyi watoto. Mtume akawasalimia watoto kama wale. Kwa hivyo ndugu zangu, katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapowaona watoto wasalimie. Tumalizie ndugu zangu darasa yetu ya leo, adabu za salamu. Adabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika muongozo alitufundisha kama hadithi iliyomo katika Sahih al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira. Mtume asema yusallimu rakibu ala almashi. Adabu za salamu, Yusallimu rakibu ala almashi, watu wawili wamepambana, mmoja amepanda, mmoja yuwatembea kwa miguu. Amepanda ni gari, amepanda ni pikipiki, amepanda ni baskili, amepanda punda, amepanda farasi. Mmoja amepanda, mmoja yuwatembea kwa miguu. Adabu ya salamu, nani anayeanza salamu? Yule aliyepanda ni amsalimie anayetembea kwa miguu, ndio adabu hiyo. Walmashi ala alqaidi, watu wawili wamepatana, mmoja ameketi, mmoja yuwatembea. Adabu, nani anayefaa kumsalimia mwenzake? Anayetembea ni yeye amsalimie yule aliyeketi. Walqalilu ala alkathir, wachache wawasalimie wengi. Watu wamepatana, hawa ni watu wawili, hawa ni watu watano. Wawili watawasalimia watano, wachache huwasalimia wengi. Hii ni riwaya ya kwanza, imo katika Sahihu al-Bukhari na Muslim. Katika Sahihu al-Bukhari kuna riwaya nyingine, Mtume asema yusallimu saghiru ala al-kabir, mdogo humsalimia mkubwa, katika adabu za salamu. Walmashi ala alqaidi, anayetembea humsalimia aliyeketi, kama tulivyotangulia. Walqalilu ala alkathir, na wachache huwasalimia wengi. Hii ndugu zangu ndiyo adabu ya salamu tuliyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Lakini ndugu zangu, wakati mwingine mambo hugeuka geuka. Wakati mwingine mambo hugeuka. Hugeuka namna gani? Mathalan, tumesema mdogo humsalimia mkubwa, alaysa kadhalik, kulingana na hadithi ya Mtume. Wakati mwingine hugeuka hivi, mdogo humsalimia mkubwa na anayetembea humsalimia aliyeketi. Je, ikiwa aliyeketi ni mdogo, anayepita ndiye mkubwa, tutachunga kwamba ni yule mdogo amsalimie mkubwa ameketi, au tutachunga ya kuwa ni anayepita ambaye ni mkubwa amsalimie mdogo? Fikira kwa wazi masala haya. Yaani wakati mwingine huja masala kinyume nyume, kulingana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume asema mdogo ni amsalimie mkubwa, anayetembea amsalimie aliyeketi. Sasa imetokea aliyeketi ni mdogo, anayetembea ni mkubwa. Je, tutachunga kwamba mdogo amsalimie mkubwa au tutachunga kwa mwenye kutembea amsalimie aliyeketi? Haya ni masala baadhi ya ulamai wamekhalifiana. Lakini al-Imam al-Mawardi ambaye ni aqdha al-qudat, ni maarufu al-Imam al-Mawardi, katika kuyazungumza masala haya asema ikiwa imetokea mdogo ameketi, mkubwa ndiye anayepita, ni mkubwa amsalimie mdogo. Yaani ule anayepita amsalimie aliyeketi, kwa sababu ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akasema mdogo kumsalimia mkubwa ni sunna, mkubwa kumsalimia mdogo aliyeketi ni adabu. Na haya yote utayaona katika adhkar ya al-Imam Nawawi, ameyaeleza kwa urefu masala kama haya. Ndugu zangu, kuna masala mengine. Watu wameketi kikundi, ulipopita uliposalimia ukamsalimia mmoja kwa jina. Hii tumeketi hapa msikitini, mtu akaingia akasema ustadh salamu alaikum, si ndio hivyo tufanyavyo hivyo? Ustadh salamu alaikum. Ni kama kwamba ile salamu ni yangu peke yangu, wale wengine hawakusalimiwa. Yafaa katika Uislamu? Ni makruhu, ni makruhu. Na nilitangulia kuzungumza mwanzo wa darasa letu la salam, nikamwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituambia hiyo ni katika alamatu saa, ni katika alama za kiyama. Mtume asema miongoni mwa alama za kiyama ni ifike wakati watu wasalimiane kwa kujuana, na ndio hiyo mtu apite mahali aone kundi la watu amsalimie mmoja wao, wale wengine asiwasalimie. Mtu ameingia sokoni, ndugu zangu, je, mwongozo wa Mtume kule sokoni, kila umuonaye salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, salamu alaikum, kila umuonaye ni umpisie salamu? Wamesema la, si kila umuonaye umpitie salamu, kwa sababu hilo litakushughulisha hutoyafanya yale yaliyokupeleka kule sokoni. Utafanya namna gani? Wamesema utawasalimia wale watu ambao ni maarufu wanaojulikana, wao ndio utakaowasalimia, wengine utawaacha, hautowasalimia watu kama hao. Na yote ndugu zangu ni katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika darasa yetu kumalizia, tulizungumzia mtu kuingia nyumbani na ikawa nyumba haina mtu, au kuingia mahali popote. Kwa mfano umeingia kwenye pango na hakuna mtu yoyote, au umeingia kwenye majumba magofu haya, pengine nyumba imejengwa ikaachwa ikavunjika, au ni nyumba ambayo yajengwa sasa, au pengine ishapigwa mabamba lakini mwenyewe hajatia madirisha wala milango. Ni mahali ambapo huwezi kwenda ukajistiri ndani. Wamesema ni sunna ukifika usalimie hata kama hakuna mtu, lakini salamu yenyewe hautosema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, utasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kisha utasema assalamu alaikum ahlal baiti wa rahmatullahi wa barakatuh. Viumbe walioko mahali kama pale na wao pia wawe wamepata salamu. Katika mambo ambayo kwamba ni muongozo wa Bwana Mtume, ndugu zangu, watu wakikutana husalimiana na watu wakiepukana pia husalimiana. Tumekutana mimi na wewe, tumesalimiana, tukazungumza, tuagana, kwa heri bwana, inshallah tutaonana. Basi muongozo wa Mtume tuagana, mwisho kabisa mimi nikwambie salamu alaikum wa rahmatullah, na wewe uniambie wa alaikum salam wa rahmatullah. Na hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyomo katika Sunan ya Abi Daud na katika Sunan Tirmidhi, kwa hadithi kwa isnadi ambazo ni mzuri, hadithi iliyopokewa na Abu Huraira. Mtume asema idha intaha ahadukum ila almajlisi falyusallim fa idha arada an yaquma falyusallim. Kisha Mtume akasema falaisatil ula biahaqqa min alakhirah. Mtume asema mtu akija kwenye kikao asalimie, na kama yuondoka vile vile asalimie, kwa sababu salamu ya kwanza haistahiki zaidi kuliko salamu ya pili. Yani zote ni salamu ambazo kwamba zastahiki uzitoe na uwajibishe watu kama wale. Ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine sitajua sisi kuna watu wana kibri, ukimsalimia hajibu salamu. Kuna watu wajisikia. Mtu ambaye una imani Ustadh Muhammad namna alivyo na kibri, nikimwambia salamu alaikum haitikii. Sasa wafikiria ya nini? Kama na kiburi chake mwache na kiburi chake, maadamu yeye hawezi kuitikia salamu zangu na mimi pia siwezi kumsalimia. Hizo lugha zetu zile, shauri yake ikiwa ni mbaya mbaya. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna gani? Mwongozo wa Mtume, hata kama wajua fulani haitikii salamu ya mtu, wewe msalimie. Ndio mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wala usichukulie ya kwamba nikimsalimia hata nijibu salamu. La, wamjua fulani tabia yake, ukimsalimia hajibu salamu, basi msalimie, umwambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikiwa hakukujibu salamu, ni sunna ufanye moja kati ya mambo mawili. Useme ya Rabbi, nimemsamehe na salamu yangu, ili asipate madhambi ya kutojibu salamu yako. Sema ya Rabbi, nimemsamehe na salamu yangu. Au jambo la pili ambalo unaweza ukalifanya ni umfuate, umwambie kwa upole, umwambie raddu salami wajibun, kuitikia salamu shekhe ni lazima. Kwa upole tu umwambie, angalia, kuitikia salamu ni lazima. Au pengine ni mtu haambiliki, basi sema ya Rabbi, nimemsamehe na salamu yangu, ili mtu kama yule umtoe katika uhda, asipate madhambi kupitia kwa salamu kama ile ambayo aona uzito kuijibu. Ndugu zangu Waislamu, nataraji masala ya salamu tumeyazunguka kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu ametuwezesha. Tumeyagawanya mara tatu na leo alhamdulillah tumeweza kuyamalizia masala haya ya salamu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee maisha yetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam, Zomari.
Ambalo kwamba mzee wetu Mzee Omar auliza, je, babako mmekosana, akakwambia sitaki salamu zako, mimi na wewe tupishane kama magari tu, je, na wewe hutomsalimia? Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, hata mzazi akikasirika namna gani, hapa wazazi waweze ukakasirika ukazungumza maneno mengi, lakini yote wayazungumza ni utisho tu. Fil haqiqa wayazungumza ni utisho. Na tabia ya mtu akikasirika wakati mwingine huweza kujizungumzia hata lisiloingia. Kwa hivyo mzazi akimwambia mtoto usinisalimie mimi, haijakuwa ni maana dhana yangu mimi, haijamaanisha kwamba amemaanisha kweli usimsalimie. Kuna tatizo ambalo baba atakaliondoke kati yako wewe na yeye, liondoshe ile tatizo, endelea kumsalimia. Katika lugha ya Kiarabu, katika balagha, wana sehemu waita at-tahdid, kuzungumza maneno ya kumtisha mtu. Kama mtu kumwambia mtoto wake haya fanya tena, haya fanya tena, amemwambia afanye, si ni kumtisha huko, ni kwamba hataki afanye. Au amwambie usiende tena nikuone, ukitumwa dukani usiende tena. Zile lugha za tahdid, haijakuwa ni maana ya kwamba yuwataka lile jambo alifanye kweli. Kwa hivyo ikiwa mzazi atamwambia mtoto usinisalimie, dhana yetu sisi ni vitisho tu mzee amevitumia, tatizo liliyoko kati yake na mtoto wake liondoke, lakini haijakuwa ni maana ya kwamba ni kweli hataki salamu ya nani? Salamu ya mtoto. Tumesema hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, basi na huyu mtoto ambaye atabana baki usinisalimie, na yeye aseme simsalimie, chanzo mwenyewe simsalimie, ni zuzu kiasi gani? Sio kama fahamika kama maneno yangu. Huyu mtoto ambaye mimi babangu Mwenyezi Mungu amrahamu, lao yuko haja anambie Muhammad usinisalimie, kisha na mimi nikimwona nisemeje? Si ankataa mwenyewe, shauri yake, simsalimie. Hasa mimi ni zuzu kiasi gani? Ni mimi tu nielewe kwamba baba ameyazungumza haya maneno wakati wa hasira, na nikimuona ni jukumu langu nimwambie salamu alaikum warahmatullahi baba, ni jukumu langu nimbusu mkono, hata kama hatojibu salamu. Lakini tumetangulia kusema hapa kwamba mtu ambaye wajua hatojibu salamu, ni jukumu lako umsalimie, kisha useme kimoyomoyo, ya Rabbi nimemsamehe huyu na salamu yangu, ili asipate madhambi. Naam. Naam.
Nasema ikhtilafu za wanazuoni, hizi ikhtilafu za wanazuoni kutokea wapi? Na Bwana Mtume anatuambia yani dini ya full clean kabisa, hakuna hiki wala hiki. Lakini sasa utasikia mara ikhtilafu za wanazuoni kutokea wapi?
Mzee wetu Mzee Muhammad auliza ikhtilafu, mara utasikia wanazuoni wametofautiana, wamekhalifiana. Hizi ikhtilafu hutokea wapi? Kuna sababu nyingi sana sana sana, siwezi kuzizungumza zote, lakini katika mambo yanayopelekea kukhalifiana wanazuoni, na hayo ndiyo mambo inshallah tukija tukianza kuzungumza mwongozo wa Mtume katika swaumu tutakuja nayo hawa masala, na niliwaahidi kwamba mwongozo wa Mtume katika swaumu tutauanza kabla kidogo ya Ramadhani. Tutaanza kuzungumza mwezi wa Ramadhani wathubutu vipi, wathubutu vipi. Yani tukiambiwa Ramadhani imeingia vipi tutajua kwamba Ramadhani imeingia? Hapo ndipo utakapojua kwamba watu wakhalifiana vipi. Lakini kwa ufupi, wanazuoni wametunga vitabu katika masala haya. Nimesoma kitabu cha Sheikh Muhammad ibn Muhammad Atiya Salim, kama sikulikosea jina, katika wanazuoni wa Saudia, na kuna chingine kimetungwa na mmoja katika wanazuoni wa Turki, majina kidogo amenitoka, ni vitabu tumesoma kitambo kidogo, lakini kwa ufupi wamekhalifiana kulingana na kuzifahamu hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Moja, mimi nitafahamu hivi, yule atafahamu vile, na sote katika kufahamu hatuko sawa. Katika mambo ambayo yamechangia kutofautiana ni njia za kusahihisha hadithi. Njia za kusahihisha hadithi. Mimi naweza nikaiona hadithi hii ni sahihi, Walioipokea ni watu wazuri. Wewe hadithi hiyo hiyo ukaiona haifai kwa sababu katika wapokezi kuna mtu mmoja wewe waona kwamba hafai. Kwa hivyo mimi kwa kuwa hadithi ile ni sahihi kwangu nikasema haya masala yafaa. Wewe kwa kuwa hadithi ile kwako si sahihi ukasema masala haya hayafai. Katika mambo yanayopelekea kukhalifiana wanazuoni ni zile wujuhu taarudhi, ikiwa hadithi zimepingana, namna ya kuzitilia nguvu. Na haya ni masala ya kiusulul fiqhi, kwa sababu katika usulul fiqhi, katika wujuhu tarjihi, kila sehemu katika madhehebu wana kauli yao ambayo kwamba wamekwenda nayo. Wengine wametofautiana kwa sababu ya kilugha tu, yule kilugha ameelewa hivi, yule kilugha mwenyewe wafasiri hivi. Kwa hivyo Sheikh Muhammad kuna sababu nyingi, na Ibn Taymiyyah kadhalika na kitabu katika masala haya, Mawqifu al-umma min ikhtilafi al-a'imma, kitabu cha Sheikh Atiya Muhammad Salim, nimekumbuka jina lake. Kwa hivyo kuna sababu nyingi zinazopelekea wanazuoni kukhalifiana, lakini hakuna aliyemkhalifu mwenzake kwa nia ya kumpinga. Ukisikia huyu amemkhalifu huyu, kwa sababu wapingana, ni kila mmoja kulingana na alivyoelewa. Mimi nimeelewa hivi, yule ameelewa vile, wametafutana kwa sababu hiyo. Kwa mfano mwingine nikumalizie haya masala tunayozungumza leo, assalam, ukiyasoma katika adhkari ya Imam Nawawi na ukiyasoma katika Zadul Maadi ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wametofautiana baadhi ya sehemu, wametofautiana katika baadhi ya sehemu. Al-Imam Nawawi ameandika kwa sababu yeye ameangalia madhhabi ya Shafi'iyya. Ibn al-Qayyim ameandika kwa sababu yeye ameangalia madhhabi ya Al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Kila mmoja ni kulingana na vile ambavyo amefahamu. Lakini kwa sababu tutazungumza muongozo wa Bwana Mtume Muhammad, nataraji tutakuja kuzungumza mengi katika asbabu zinazopelekea kukhalifiana. Lakini Sheikh Muhammad, nimalizie nikutume mathalan, kama utakuwa na nafasi, soma kitabu cha Ibn Rushd al-Maliki, Ibn Rushd al-Maliki chaitwa Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Ni kitabu cha kufundishwa kwenye jamia, kwenye hizi colleges za Kiislamu. Ni kitabu cha fiqh. Katika uzuri wa kitabu hichi, akikuandikia masala ya kifiqhi, kisha atakuandikia wamekhalifiana, yule amesema hivi hivi hivi, kisha hukuandikia sababu ya kukhalifiana. Sasa hapo ndipo utakapojua kwamba hii ilmu ni pana. Hukuandikia sababu ya kukhalifiana ni hivi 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 hivi, yule ametegemea hivi, yule ameadhifisha hichi, yule amesahihisha hivi, yule amefahamu hivi. Kila sehemu utaona kwa urefu zaidi. Basi ni masala marefu kwa hakika, lakini nataraji haya ambayo nimejibu ni mtoa mwangaza mchache, lakini kadri tunavyokwenda tukitokea na baadhi ya sehemu itakuwa tukielezana ili tuone zaidi kwa nini watu wamekhalifiana katika baadhi ya mambo. Ndugu zangu Waislamu, nataraji mpaka hapa inshallah tukome. Mwenyezi Mungu atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana 'ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.